Happy birthday. Yeah, it's a beautiful day and it's a beautiful birthday vibe ya LOLEZA TV and it's a hyper Wednesday jamani. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2018. My name is Sin Gagna. Leo ni watu wengi sana wamezaliwa, lakini pia ni watu wengi sana wanakumbukia kumbukizi zao za kuzaliwa. Kama naye pia ni miongoni mwa watu hao, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Jenna Ortega. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2002. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 16. Amezaliwa huko California. Ana dada watatu ambao ni Mia, Aria pamoja na Maria, lakini pia ana kaka wawili ambao ni Isaac na Marcus. Yeye ni mwigizaji. Ameanza safari yake ya kuigiza kwenye television akiwa na miaka 8. Kwa hiyo yeye kuigiza alianza akiwa na miaka 8 tu, ambapo ameonekana katika episode ya Robbie inayofahamika kama Days of Our Lives. Anafahamika sana au alijipatia umaarufu sana kwa uhusika wake kama mtoto au kwa kucheza kama mtoto katika The CW's Jane the Virgin. Pia ameigiza katika Fox series inayofahamika kama Rack, lakini pia ameigiza katika comedy series inayofahamika kama Richie Rich. Mwaka 2016 alianza kucheza uhusika kama Harry Diaz katika Stuck in the Middle, lakini pia alishawahi kuigiza kama Princess Isabel katika Eren of Aval. Mwaka 2017 aliigiza kama Sterling katika Jacob's musical video ya wimbo wake unaofahamika kama Chapstick. Huyo ni Jenna Ortega.
Happy birthday to you.
Lakini pia kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Alison Wonderland. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1986. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 32. Amezaliwa huko Australia. Jina lake kamili anaitwa Alex Skora. Yeye ni DJ lakini pia ni producer for EMI Music Australian ambaye ameachia album inayofahamika kama Run Machi 2015. Albamu hiyo ilishika namba 6 katika ARIA Chart na namba 12 katika Official New Zealand Music Chart. Diplo alimtaja Alison kama ni miongoni mwa best DJ kutoka Australia. Huyu hapa mtu anaitwa Diplo alimtaja huyu hapa Alison kama ni miongoni mwa best DJ ambao wanatokea Australia. Leo umezaliwa na Alison lakini pia umezaliwa na Jenna. Leo kwa undani zaidi katika Birthday Vibe ya LOLEZA TV tunaenda kumchimbua mtu huyu hapa.
Yeah, cut the music up. Yeah, a little louder. How y'all doing? Let's go.
Yeye anaitwa Lil Wayne, amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1982. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 36. Amezaliwa huko New Orleans. Mwaka 2004 Februari 14 alimuoa Antonia Carter na wakaachana mwaka 2006 Januari, lakini walipata mtoto wa kike anayefahamika kama Regina. Pia ana mtoto wa kiume anaitwa Duane Earl ambaye amezaa na Sarah Vivian, lakini pia ana mtoto mwingine tena wa kiume anayefahamika kama Cameron amezaa na Lauren Randall, lakini pia ana mtoto tena mwingine wa kiume anaitwa Neil amezaa na mwanamuziki Nivea. Yeye ni rapa. Akiwa na umri wa miaka 12 amewahi kujishuti kifuani, lakini pia akiwa na umri wa miaka 14 aliacha shule ili tu kuendeleza au kutimiza yale malengo yake ya kuwa musician. Kwamba yeye Lil Wayne akiwa na umri wa miaka 14 aliona kwamba shule na yeye havipandi, kwa hiyo bora aende kwenye muziki.
Do you ever regret not finishing high school?
Not at all.
No? Really?
It was my mom's idea.
To quit school?
Yeah, I had an album out. I was platinum already, thank God.
Sasa mimi sikushauri wewe mwenzangu ambaye unahisi kabisa kwamba mimi shule haipandi, basi niende tu nikawe sijui mama ntilie, sijui nikawe mpiga debe. Hapana, sikushauri hilo jambo. Ni rapa ambaye anafahamika sana kwa his Carter series of album ambapo aliachia The Carter 1, 2, 3 na 4, lakini pia alichelewesha kutoa The Carter 5 kutokana tu na migogoro ya yeye na baba yake wa kufikia ambaye anafahamika kama Mr. Birdman, ambaye alimsainisha na kumkuza Lil Wayne toka Hot Boys kupitia lebo yake ya Cashman Record. Na hivi juzi kati tu baada ya kumalizika kwa tofauti zao, Mr. Birdman katika show ya Lil Wayne ya Wisma alitumia fursa hiyo kumwomba msamaha Lil Wayne pamoja na mashabiki. Na leo katika siku ya kuzaliwa, yani leo tarehe 27 mwezi wa 9,
Again, on my birthday, I actually have something special for y'all. I will be releasing the Carter 5 on my birthday.
ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu sana. Yaani ni watu wengi sana duniani wameisubiria hii hapa The Carter 5. Lakini tu kitu cha kushangaza na kitu kizuri ni kwamba leo hii Lil Wayne anachukua fursa hii na wasahau kuachia hiyo hapo albamu yake inayofahamika The Carter 5. Pia Lil Wayne amewahi kushinda 4 Grammy Award mwaka 2009 ikiwemo tuzo ya Best Rap Song kwa wimbo wake wa Lollipop.
Uh-huh. I said he's so sweet, think I wanna the rapper. So I let it the say I'm like a lollipop.
Na pia ikumbuke kabisa kwamba huu hapa wimbo wa Lollipop basi aliachia akiwa kule Hot Boys Group. Pia yeye ni CEO wa lebo yake mwenyewe inayofahamika kama Young Money Entertainment aliyoifound mwaka 2005. Mwaka 2010 aliachia albamu yake inayofahamika kama I'm Not a Human Being. Lil Wayne bana, I'm Not a Human Being. Lakini pia amemsainisha Drake na Nicki Minaj katika record label yake inayoitwa Young Money. Huyu hapa ndo Lil Wayne ambaye amezaliwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1982. Leo katika uchambuzi wa kina zaidi tulikuwa na Lil Wayne, lakini pia fika tamati katika uchambuzi wa kina zaidi wa birthday vibe ya leo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2018. Na kualika tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu as Loleza TV. Lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu Instagram, Facebook na Twitter as Loleza TV. My name is Sin Gardner, Instagram na Facebook as Sin Gardner. Happy birthday to you all ambao mmezaliwa tarehe na mwezi kama leo. Lakini pia kuwa tayari kuipokea The Carter 5 ya kwake Lil Wayne. Ciao.